Waendelee kupambana na kuto kujielewa kwao. Matokeo ya kuto kujielewa kwao yanakuja hivi.
Yo, mimi ni Jim Safi bana, niko kwenye Love Corner, vipindi ambavyo vinahusiana na masuala yote ya kimahusiano, mahaba, mambo tele kuhusu mahusiano. Niko na bro hapa. Bro vipi?
Kama kawa inakuwa shwari.
Poa. Mzima.
Mungu ni mwema.
Hivi wanakufahamu kama nani kwa ambaye hakujui?
Mimi nafahamika kama Amirado.
Yeah.
Amirado.
Hivi ni changamoto gani ambayo ushapitia kwenye mahusiano au kitu chako ambapo uko kwenye mahusiano yako utakao uje ukisahau?
Of course, mahusiano yana changamoto nyingi.
Ndio.
Lakini binafsi sijawahi kupitia jambo kubwa sana ambalo naweza nikasema hili sitakaa nilisahau, lakini jambo kubwa ambalo watu wengi wanakutana nalo, yani changamoto kubwa ni masuala mazima ya uaminifu. Najua tuko kwenye generation ambayo kuna vingi vinatokea kiasi cha kwamba watu wamekuwa na ile imani ndogo. Kwa hiyo imani ikishakuwa ndogo, mtu yoyote anaweza kujikuta akifanyiwa kitu chochote tu kidogo, anaweza akanahisi kwamba anasalitiwa and stuff like that. Kwa hiyo uaminifu umepungua kwenye mahusiano. Kwa hiyo hata mimi naweza nikasema changamoto iliyopo sasa hivi na ambayo naweza nikaa nakutana nayo ni kumpata mtu ambaye anaweza kuwa na uaminifu, mkawa pamoja na mkaelewana.
Sawa. Hivi kati ya simu au mpenzi wako, kipi cha muhimu?
Sasa bahati mbaya vitu viwili tofauti. Mpenzi na simu. Mpenzi ni muhimu zaidi, lakini kama ni simu inategemea na ina concern gani, lakini mpenzi kwangu ni muhimu
Sahihi kuyaamini machozi ya mwanamke ambaye amemchiti bwana wake au mpenzi wake?
Of course inawezekana ikawa sahihi. Unajua machozi yana tafsiri nyingi, whether mtu anafurahia au anajutia. Kwa hiyo inawezekana ikawa sawa kumwamini kwa sababu labda anajutia kwa yale ambayo ameyafanya.
Kwako wewe ikoje? Labda ndo lazizi wako, mpenzi wako akaja akafanya hivyo, utaamini machozi yako?
Nitaamini pia na maneno yake. Yaani lazima machozi yaendane na vitendo. Kulia tu mtu anaweza kalia tu hata akiwa na furaha. Kwa hiyo sio tu machozi peke yake, yaende na kuonyesha kwamba huyu mtu anajutia alichokifanya.
Neno moja kwa wale wadada ambao hawajielewi, sio wote lakini baadhi yao kuna ambao hawajielewi. Neno moja kwao.
Neno moja kwao ni waendelee kupambana na kuto kujielewa kwao. Matokeo ya kuto kujielewa kwao yanakuja hivi karibuni.
Poa kaka, umetisha.
Shukrani sana.
Love Corner kwako Jim Safi 01, usisahau kulike, kushare na kutoa comment yako kama mdau bana. Umemsikiliza bro hapa kakupa nondo za hatari. Hebu zifanyie kazi hizo nondo. Oa, maji yameloa.